Kwanza kabisa ukiona sura ya Baba Levo unaona ni mambo ya gambling. Nishaliwa magari, nishakula magari. Ili gari jipya nililonalo Mitsubishi, gari mpya nililonalo aina ya Mitsubishi, nilicharaza mkeka wa milioni 55. Namwambia Diamond atusaini mkataba wa kunilipa milioni 4,500,000. Mimi nasemaga mshahara wangu, nashangaa watu wengine mshahara ni siri ya nini? Lakini huwa kila akinilipa 4-5 naichukua naipeleka Wasafi Bet naitafutia odds ya 2. Wanaingia wananilipa 9, nachukua milioni 9. Na mimi nikisukuma mkeka, tulikuwa na bishana Mwijaku leo. Mimi nilikuwa naamini leo Yanga anashinda. Mwijaku akaniambia hii mechi ni draw. Mimi simwamini Mwijaku hata sasa hivi akisema ni usiku lazima nikaangalie. Simwamini kwa chochote. Ni mtu ashajiwekeza katika mambo ya uongo. Umeona baba? Mimi nikasema huyu Mwijaku ni mwehu, lakini kwenye hili ngoja niweke kwanza Yanga anashinda. Alafu nikaenda nikachukua milioni 2 nikaweka Yanga ashinde au a draw. Ambayo ilikuwa Yanga kushinda Wasafi Bet ilikuwa na odds ya 2. Ashinde au a draw ilikuwa na 1.4. Kwa ukiweka milioni 2 unapata faida 800,000. Basi mechi ilipoisha draw akawa ananicheka. Silikwambia. Kumbe hakujua nilishamzunguka, nilishasukuma mzigo. Nimempeleka sehemu piga bia mbili na kisha kunywa bia mbili na anakuwa anaehuka. Msimpe mic hapa. Ole leo nimefurahi, uweze amini Diamond Platnumz. Mimi katika wasanii wote Tanzania, mimi ndiyo msanii wa kwanza kubeti. Kama kuna mtu mwingine anabisha aje. Siwezi kuhitaji hiyo kampuni, nilikuwa na beti kwenye kampuni moja ilikuwa inatoka Uingereza huko. Lakini mimi ndo mtu wa kwanza kumwambia Diamond, kwa ndugu yangu wewe, tengeneza mfumo wa watu wawe wanakuja kubeti kwako, kwa sababu watu wanabeti kampuni iko Uingereza. Hata jinsi ya kumdai huyo mtu utamdaije akikudhulumu? Wewe ukitudhulumu tu kwako kwako. Lakini kwa mara ya kwanza leo ndio nimemuona mkurugenzi wa Gaming Board. Mzee wangu, mimi ni mtu wa makasino, na unajua kuna muda waka malalamiko natumaga hata ma email huko, unaona nikidhulumiwa nakuja kama kinubi. Kwa smart, kwa sababu naamini kama nisipoenda naenda Qatar mwaka huu wallahi najiua. Diamond unigeuke kwenye hili tutaona. Tumepambana vita kufa na kupona.
Asante sana.
Tulia basi kwanza, Zembwela ushazeeka.
Tunaenda na muda.
Kingine ambacho nawasihi sana watu wanaobeti na Wasafi Bet, beti mikeka mingi. Beti mikeka mingi zaidi ili uongeze zile tiketi zako kuingia kwenye draw. Au beti mkeka mmoja wa fedha nyingi. Kwa sababu unapobeti mikeka mingi unajiongezea nafasi zaidi, lakini ukibeti fedha nyingi unajiongezea nafasi zaidi na zaidi. Beti na Wasafi Bet kwa sababu Wasafi Bet ni mkwanja kila bet. Cha mwisho, nadhani kiongozi yuko hapa. Kumekuwa na makampuni mengine ambayo ukibeti ukitaka kutoa hela zako, yani inabidi uwapigie simu. Jamani, hela zangu vipi? Lakini Wasafi Bet ukiwithdraw hapo hapo unasikia message kanka kanka, njoo chukue hela zako wewe. Wasafi Bet mkwanja kila bet.
Naomba kipaza sauti. Asante sana. Baba Levo anasahau kwamba kule Kigoma,
Najua kwa kusalimia mtu wa salamu. Kiongozi wa kuishi
moja kati ya vitu ambavyo anasahau Baba Levo, alikuwa anaenda kulipa kiingilio ili aniangalie.